Wakulima wengi sana ambao walikuwa wanachukua mbolea wanaongeza pamoja na ile maneno ya kienyeji, kwa sababu 7,500 sio bei ya kawaida. But this government, President William Ruto has registered 14 million farmers across the country, ambapo hata mwaka huu wanapokea affordable fertilizer kwa 2,500. These are not things that you can argue with, na si uongo, ama ninazungumza uongo watu ya Mosop? Tunataka mtu ambaye ako na plan, anajua ni wapi anaelekea na ni wapi atainua nchi yetu mpaka tuweze kusonga mbele. Kwa hivyo mimi naomba wananchi wa Nandi, ninaomba kabisa tuzidi kutembea pamoja na nyinyi. Hizi barabara ambazo tulikuwa tukikuja hapa 2018 mpaka 2022, contractors waliondoka kwa barabara wakawacha barabara zetu kwa vumbi. As we speak here today, mimi nimewasikia mkisema kwa midomo yenu, the contractors are back on site, including hii barabara yenu ya Chepterwai. Hiyo ni kazi, si kazi? Ni bidii, si bidii? Ni two term, si two term? Ni vizuri wakae wakisikia. Unajua kuna wakora wanaandika hii magazeti siku hizi, wao wanaishi Kenya tofauti. Hii si Kenya ambaye tuko sisi, ndio tuko Kenya. Wale wanaandika magazeti ya kusema sijui rais anakabiliwa na makelele wapi, hiyo ni Kenya ingine. Ile Kenya sisi tunajua ni kwamba wananchi wamejionea kazi ile rais wetu amefanya, wanajua challenges ile iko na watapanga mpaka maneno ikuwe sawa sawa. Maneno ambayo ilikuwa inaongelewa tu na serikali zile zingine, lakini kwa sasa they are becoming a reality and we must be sincere with each other. Even as we talk about the things that are happening in our country, we must celebrate President William Ruto for doing things which other presidents promised, but they never had either the will or the courage to implement those difficult decisions. Ukisoma manifesto ya NARC ile ya President Mwai Kibaki ya 2002, utapata kulikuwa na promise ya affordable housing, kulikuwa na promise ya universal healthcare. Mzee alifanya miaka yake 10, lakini because of the challenges kama hii President William Ruto anapitia, aliondoka ofisini bila kuimplement those two projects. Rais Uhuru alipokuja alituahidi maneno hayo hayo pia, miongoni mwa maneno mengine, kwamba kwa sababu anajua mashamba inazidi kuwa ndogo na anajua pia maneno ya afya ni muhimu, aliweka katika program yake kutoka 2013 na 2017 kwa Big Four, akasema ata implement affordable housing, ata implement universal healthcare. But by the time he left office, nothing had been done about it. It has taken tremendous courage and sacrifice from President William Ruto and braving all the noise from the naysayers that today as we speak, there is affordable housing running in all the 47 counties of the Republic of Kenya. You can say what you want to say about SHA, but the truth of the matter is that there are 30 million Kenyans that are registered on SHA, and up to now, report ile imeletwa bungeni mwezi uliopita ni kwamba kuna Wakenya zaidi ya milioni 10, more than 10 million Kenyans who have walked into a hospital and they have had their bills either fully or partially paid for by SHA. So we can talk about everything that we want to talk about, but you cannot argue with results. Mimi nawaambia wale mahasidi wetu wa kisiasa, semeni ile mnataka kusema, lakini you can never argue with the results that have been delivered.